Kila mmoja anatakiwa ajichunge, kwa sababu dhambi ndogo ndogo yukhsha alai, anahofiwa mtu huyo. Innal jabala min alhasa, jabal latokana na changarawe zimekusanyika mpaka likawa jabali. Na dhambi ndogo ndogo zikiwa nyingi hizi itapelekea likawa jidhambi kubwa, kwa sababu dhambi ndogo ndogo zinaua moyo, moyo unakufa mpaka uingie katika dhambi kubwa kubwa. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala alipokuwa akitaja ile alaka baina ash-shaytani wal ins katika shirki, ittifaqu baina ash-shaytani wal ins, makubaliano baina ash-shaytani na binadamu katika shirki. Unapotaka la kwako shetani, masharti ya kwanza atakupa madogo madogo. Kachinje kuku, sio nataka wewe mambo yako yafanikiwe, chinja kuku, sawa? Utachinja kuku, chinja kuku, naona kidogo maisha yanafunguka, yanafunguka. Chinja mbuzi, chinja ng'ombe, mwisho anakuambiaje? Kamuingilie mama yako uliyemzaa. Lakini nafsi ishakufa tayari, si ndio? Kwa yale madogo madogo ambayo umefanikiwa katika uliyoyaona, nafsi ishakufa tayari, waliendea sasa lile ambalo lipo kubwa zaidi. Si mmenifahamu? Kwa kuanzia masharti haya ambayo wewe umeyaona ni mepesi, kuchinja kuku tu kwa ajili ya shetani, jambo jepesi kaliona kwenye kichwa chako, anakuambia kamuingilie mamako kwa ajili ya shetani. Lakini angelikwambia mwanzo kamuingilie mamako kwa ajili yangu, ungeweza kufanya hivyo mtu? Zito, au sio? Ndivyo ambavyo dhambi zinavyokwenda ndogo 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 ndogo, mwisho nafsi inakufa.